Vita ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, ambapo ni taarifa inayomuhusu Pastor Rose Shaboka pamoja na mume wake Nick Shaboka. Sasa kuna siri ambayo wengi walikuwa waifahamu kuhusiana na huyu jamaa, ambapo tunaona kabla hajamuoa Rose, kumbe alikuwa na mahusiano na mwimbaji Injili anaenda kwa jina la Angel Benard, na usio nadhani wengi mnamfahamu. Kwa ambao hawamfahamu Angel Benard, tunaona ametoa vibao vikali ama ameweza kutoa gospel nzuri sana. Sasa kwa unavyofahamu hii vita bana, inaonekana Rose pamoja na mumeo wametengana, ni kwamba ndoa imeingia mchanga. Na katika stori iliyopita tunaona mambo yalikuwa mengi na Maimartha aliweza kumpigia Rose kuhusiana na kwa nini alikuwa analia, labda aliachana na mume wake na vitu kama hivyo, na tunaona aliandika ndoa ya Pastor na Nick Shaboka ndio basi tena tuwaombee, ambapo ilikuwa jana. Kwa bahati mbaya sikupata nafasi, lakini anyway mambo yote nitayazungumza. Sasa tunaona ndoa ni kama imeingia mchanga, au sio bana? Imeingia mchanga na kila mtu akiendelea na mambo yake. Kwa kuna mgogoro mkubwa sana. Sasa kitu ambacho kinaonekana hapa kuwashangaza watu wengi ni kuhusiana na issue ya Angel Benard. Hii imeingia sasa hivi, yani watu wamefukua makaburi na watu walikuwa hawafahamu kinachoendelea kwamba huyu jamaa alishawahi kuzaa na Angel Benard, yani walikuwa na mahusiano na hadi wakapata mtoto, lakini baadaye wakaachana baada ya mambo kubadilika badilika, then wakaachana. Sasa story kwa hivi, Maimartha kupitia ukurasa wa Instagram akaandika kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba Pastor Rose Shaboka si mke wa kwanza kwa Pastor Nick. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Angel Benard ndio alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo Angel Benard alikuwa wa kwanza, alikuwa ni mke wa kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo akafuatia Rose. Kwa wengi kuwafahamu. Akaendelea akasema inasemekana Angel alibahatika kupata mtoto na Pastor Nick akiwa na miaka 19 tu, yani miaka 19 tayari alibahatika kupata mtoto na Pastor Nick. Baada ya miaka michache Nick alimwacha Solemba Angel akiwa na mtoto mchanga na kumuoa Pastor Rose. Kwa hiyo unaona huyu bwana Nick ni kama alimtelekeza hivi Angel, kwa maelezo hapa ninayosoma kwamba baada tu ya kupata mtoto akaachana naye then akajumuika na Rose. Afu akaandika Angel alijikuta akichukia wanaume sana, na kwa namna hiyo Nick Shaboka hajaanzia kwa Pastor Rose, ni mwendelezo tu. Kwa hiyo kimsingi mambo ni mazito. Kwa hiyo hii ni siri ambayo wengi wafahamu na kiukweli imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Rest Bula akaandika kuweni na akiba ya maneno. Huu ni upepo tu unapita kwenye maisha. Kuna ups and down. Kwa hiyo jambo msilojua kuhusu maisha ya ndoa ya watu, better to keep quiet, stop judging. Kwa hiyo ni vema kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Yaani kuna kupanda na kushuka. Ndoa hizi zina siri nyingi sana. Yaani hata mtangazaji, hata shabiki unayenisikiliza nadhani unaelewa ndoa jinsi ilivyo na changamoto. Kwa hiyo tunaona imeonekana kushika headline kubwa sana hii taarifa. Mmoja kaandika my Nick na Angel alizaa tu na aliyekupa umbea hana information kamili. Kwa hiyo hiyo taarifa kuhusiana na nini atakuwa amekosea. Mmoja akasema kwamba kwa hiyo Rose mwizi kamwibia Angela. Akajibiwa Angel hakuolewa naye, jamaa alizaa naye tu, ila wakati yupo na Angel alikuwa na Rose pia, ili kumfuta machozi Rose ndo akamuoa, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kitu kama hicho. Mmoja kaandika kwamba ila Mai, siulize basi kwa sources za kuaminika, Angel hakuolewa wala hawakuishi, alizaa tu, ni mambo ya kawaida sana. Hata wewe huenda mume wako ana mtoto wa ujanani, hebu mpumzisheni Rose basi kumweka kwenye hizi drama, muacheni na maisha yake, wao ndio wanajua ukweli. Ukishindwa kuombea basi kaa kimya. Manake kuna vitu ambavyo vingi watu wanavyo, kwa hiyo wanafahamu. Mwingine akasema kwamba hakuolewa, alishiriki tendo akiwa anatoka kuimba kwaya na mimba juu akaipeleka nyumbani, ila jamaa akaendelea na mengine. Kwa hivyo tuko serious kweli, walikubaliana azalishwe na akae home tu, au ndo mnaleta hizi habari? She's not the one.
Ujinga kujipamba, very stupid, na binti wa mtu hata iweje, kuna mistake zimehappen, lazima tuzijaji. Ole wao wachonganishi, heri upatanishi, maana hao watauona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo ukiwa mchonganishi hautaona ufalme wa mbinguni kwa mujibu wa shabiki. Tumemchonganisha nani na wewe? Si wamejichonganisha wao kuibiana. Manake hapo Rose anatuhumiwa kumuibia Angel Benard Nick ambaye ni pastor, au sio? Mwingine sema ole wao wachonganishi, heri wapatanishi, maana hao watauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo akajibiwa, amina, usimguse mpaka kwa mafuta wa Bwana. Muulize Miriam kilichomkuta alipomsema Musa kwa nini ameoa Mkushi. Mwingine akasema kwamba pastor anatembeza ududu. Mwingine akasema kwamba hii comment ya mtu amekopi ila mai. Mwingine akasema kwamba hilo tujadili nalo baadaye, kwa sasa tubaki njia kuu. Ila kama ni kiki wamejua kujinika, hata wenyewe hawaamini. Yani maana kama ni kiki, yani ni vitu ambavyo vimeweza kuanika, kuweka wazi na vitu kama hivyo, na kimsingi inaleta picha mbaya sana, inashusha brand pia, inashusha hadhi ya mtu, status, vitu kama hivyo. Watarudiana, wataendelea na ndoa yao, lakini midomo itakuwa wazi muda si mrefu. Acheni kuchanganya mambo, kuzaa na mtu haimaanishi alikuwa mke wake. Mngesema hadi watumishi wa Mungu, akanyosha mikono. Kama huyu mubaba alishinda kuishi na Angel, basi hawezi kuishi na mwanamke yote. Yule Angel ni mdada mwenye hekima sana. Mwingine akasema kwamba anapenda umbea ni changia vyote, ila when it comes to watu wanaomtumikia Mungu, yani watumishi wa Mungu, hiyo Waislamu au Wakristo sitakagi kabisa kuingilia wala kuchangia, kuepuka kujifanya Mungu mtu bila kuelewa ugumu uliopo na vitu wanazopitia wanaposimama kwenye imani zao kusimamia agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kusimamia agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio haki kuingilia ugomvi wao, au sio? Wana kitu ambacho wanafahamu. Mmoja akasema kwamba hii sio kweli Mai. Kwa mara ya kwanza naanza kuamini kuwa kumbe taarifa zako sio zote ni za kweli. Rose ndio mke wa kwanza kufunga ndoa na Nick. Huyo Angel walifanya washerati tu na kupata mtoto, ila hawakuwa wamefunga naye ndoa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mambo mengine haya tufunike kombe. Comment nyingine nimeziruka kwa sababu ya maneno fulani mazito mazito siwezi kuyatamka, lakini all in all nimepata ukweli na mimi pia nimeamua kukupa ujumbe huo kuhusiana na kinachoendelea kati ya Rose, Nick pamoja na Angel Benard. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ndoa hii ya Pastor Rose pamoja na Nick? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.